Mama mjamzito kupata PID katika kipindi cha ujauzito sio kitu kirahisi, na wajawazito wachache sana huwa wanaipata, japokuwa ukiipata inaweza kuwa na madhara makubwa sana. Sasa inawezekana tayari umeshapata, unahitaji kuweza kujua sababu ni nini na matibabu yake yakoje. Karibu kwenye somo tujifunze pamoja siku ya leo. Kama ni mara kwanza kuweza kutembelea channel yangu, unaweza kusubscribe hapo chini uendelee kujifunza kuhusiana na afya ya mjamzito, lakini vile vile na mtoto mchanga. Niko na moja ya mfuatiliaji wangu hapa, yeye anasema kwamba Dr. Samahani, leo nimeenda hospitali, nina mimba ya miezi 5, nimepima nikaambiwa nina PID na HPV. Please doctor, je, mwanangu atakuwa salama? Sasa kuna maswali mawili ambayo ameuliza hapa. Mimi nitahitaji kuzungumzia jambo moja la PID ambayo kitaalamu tunaita pelvic inflammatory disease, au ni magonjwa ambayo ni maambukizi ya bakteria ambayo yanaathiri via vya uzazi. Na tunaposema via vya uzazi, maana yake ni kuanzia kule kwenye mirija ya uzazi, lakini vile vile kwenye mji wa uzazi, wakati mwingine kwenye mlango wa mji wa uzazi, yanaweza kahusisha ukeni, lakini vile vile yanaweza kaenda mpaka kuathiri ile mifuko ya mayai, au inaweza kaleta changamoto kwenye mifuko ya mayai japokuwa ni kwa uchache. Sasa mara nyingi maambukizi haya ya bakteria katika via vya uzazi huwa yanawakuta akina mama ambao si wajawazito na akina mama ambao wako kwenye umri ambao wanaweza kupata mimba au wanakuwa wanaweza kushiriki tendo la ndoa au ngono, kwa maana kwamba wale ambao wako sexually active. Kwa mama yeyote ambaye au dada ambaye yupo kati ya umri, tuseme ule umri wa ujana pale, chini ya miaka 45, lakini vile zaidi ya miaka 15, kipindi ambacho mtu anaweza akashirikiana na mwenzake kimapenzi, ndio kipindi ambacho wakina dada, wakina mama wengi wanaweza kupata maambukizi haya ya bakteria au vijidudu kwenye via vya uzazi. Na mara nyingi kihatarishi kikubwa huwa ni magonjwa ya ngono, yani kaswende, lakini vile magonjwa ya maambukizi ya bakteria kama chlamydia, lakini vile vile gono. Haswa chlamydia na gono ndio ambayo yanaweza kachochea mama akaishia kuwa na maambukizi kwenye via vya uzazi ambayo tunaita pelvic inflammatory disease. Sasa kwa mama mjamzito huwa inaweza ikatokea, japo ni mara chache sana, na ikitokea inakuwa ni hatari kama nilivyosema mara kwanza. Na mama wajawazito kupata PID ni ngumu. Kwa nini ni ngumu? Kwa sababu mara baada ya mimba yako kuweza kutunga na kuweza kujishikiza kwenye mji wa uzazi, kwenye mlango wa uzazi huwa kunakuwa na ute fulani mzito ambao tunaita ni mucus plug, ambayo yenyewe huwa inazuia ule mlango wa uzazi mdudu yoyote asiweze kuingia wala kutoka. Labda itokee changamoto kwamba ulipata maambukizi yakaathiri ile sehemu na mwisho wa siku chupa ikapasuka, maambukizi yakapanda juu, kitu ambacho ni mara chache sana kuweza kutokea kwa mama mjamzito. Ukiona mama mjamzito yote, kwa mfano kama huyu ameenda kliniki akagundulika mimba yake ana maambukizi ya PID, mimba yake ikiwa na miezi 5, mara nyingi tunasema kwamba unaweza ukajiangalia mwenyewe kabla ya ujauzito. Na vitu ambavyo vinaweza vikahatarisha mama mjamzito akawa na PID. Jambo la kwanza kabisa ni kama huyu mama alikuwa na maambukizi ya PID, hakujua dalili zake au hakujijua kwamba ana PID, hakufanyiwa matibabu yoyote, akaja kupata mimba. Kwa hiyo alipata mimba akiwa tayari na maambukizi ya PID. Au inawezekana alishawahi tibiwa PID ikawa imerudia, halafu alikuwa hajapata mimba bado. Ilipokuwa imerudia akaja kuweza kupata mimba. Kwa hiyo alikuwa amepata mimba tayari akiwa na maambukizi ya vijidudu hao kwenye mji wa uzazi, au inawezekana kwenye via vya uzazi tayari akiwa anapata mimba na alishakuwa ana maambukizi. Lakini vile vile mama ambaye labda inawezekana ulikuwa unatumia uzazi wa mpango kama kile kitanzi, labda ukapata maambukizi ukaja ukatoa, baada ya muda mfupi ukapata tena mimba, kitu ambacho kinarudi pale pale kwamba inawezekana ulikuwa na maambukizi mwanzoni. Mama ambaye alikuwa na maambukizi ya magonjwa ya zinaa, hapa nazungumzia kwa mfano kama kaswende, gono, lakini ukupatiwa matibabu halafu mwisho wa siku kaendelea kuwa na hayo maambukizi, inaweza kukuhatarisha kuishia kuwa na PID. Mama ambaye ana wapenzi wengi, inawezekana tayari umekuwa mjamzito, umekuwa na wapenzi wengi na umekuwa kwenye hatari kubwa ya kuweza kupata magonjwa ya zinaa, unaongeza uwezekano wa kuweza kupata maambukizi ya kwenye via vya uzazi katika kipindi chako cha ujauzito, ambao ni hatari sana ukiipata, kwa sababu inaweza kuwa na madhara kwako, lakini vile vile kwa ujauzito au mtoto aliyoko tumboni. Na mambo mengine, kwa mfano inawezekana chupa ikawa imepasuka, ukawa na maambukizi ukeni, basi wale wadudu wakapanda mpaka kwenye mji wa uzazi ambao wanaweza kapelekea changamoto ambayo inaitwa chorioamnionitis, lakini vile vile na changamoto hizo. Japokuwa kama nilivyosema ni mara chache sana kuweza kupelekea maambukizi kwenye via vya uzazi katika kipindi cha ujauzito. Vile vile kwa wale ambao mimba zinakuwa zimeharibika, unakuta mimba imeharibika, hiyo inaweza kuwa ni hatari sana, kwa sababu unakuta mimba imeharibika muda ambao labda ndani ya wiki moja tu ukakutana tena na mwanaume, na wakati unakutana naye mwanaume akawa na maambukizi ya magonjwa ya zinaa. Kwa hiyo kama umeambukizwa kule ukeni, wakati mwingine anaweza kapanda, kwa sababu ule mlango wa uzazi unakuwa wazi muda mfupi tokea ulipo mimba kuweza kuharibika, na kama mbegu zikiingia mimba ikatunga, basi mwisho wa siku unakuta mimba imetunga, lakini vile vile umepata maambukizi kwenye via vya uzazi. Hapo sasa ukija kufanya vipimo baadaye unakuja kuambiwa kwamba una PID katika kipindi cha ujauzito. Sasa basi, kama umepata maambukizi haya, umefanyiwa vipimo ikaonekana kwamba kweli una maambukizi kwenye via vya uzazi, mara nyingi ni hatari na utahitaji kuweza kulazwa kwa ajili ya kufanyiwa matibabu ambayo ni stahiki. Kuna dawa ambazo unaweza ukatumia na ukakaa sawa. Kwa hiyo mambo ambayo yanaweza kushauri ni kwamba kwanza kabisa mama mjamzito kuweza kupata PID ni mara chache sana. Na mara nyingi tunashauri kabla ya kupata mimba ni vyema uweze kufanya check up ya kuangalia via vya uzazi kama utakuwa na uvimbe, kama kuna maambukizi yoyote. Na unaweza kuwa unajiuliza sasa dalili za ugonjwa huu wa PID. Inawezekana wewe si mjamzito au inawezekana pia ni mjamzito. Unaweza kuwa unasumbuliwa na tumbo la chini, unapata maumivu. Wengine wanaweza kahisi UTI au wakaweza kahisi dalili nyingine tu, lakini vile vile unaweza kuwa unatoka na uchafu ukeni ambao unawezekana kuwa una harufu na mwasho. Vile vile unapata maumivu wakati wa kukojoa, lakini vile vile ukishiriki tendo la ndoa unapata maumivu. Ukienda hospitali ukikaguliwa, wakishika sehemu ya tumbo ya chini unakuta unapata maumivu, labda wakaingiza vidole au wakakukagua ile sehemu ya nyonga kule ukeni kwa ajili ya kuangalia ule mlango wa uzazi. Kwa mwisho wa siku ule mlango wa uzazi utakuwa unapata maumivu kama daktari atakuwa anaugusa kwa vidole. Hizo zinaweza zikaashiria kwamba wewe una maambukizi ya PID. Na dalili nyingine kwa mfano kama homa, kupata kichefuchefu, kutapika na vitu kama hivyo, ambao wakati mwingine ni ngumu sana kuweza kujua kwamba ni kweli PID au ni ugonjwa mwingine. Yaani kutofautisha inakuwa ni ngumu. Sasa mara nyingi ukishafanya vipimo kama ultrasound na vipimo vingine vikubwa, basi wanaweza kaona kuna maji labda au kuna viashiria vya inflammation au maambukizi, aidha kule kwenye mirija labda imevimba au inakuwa na vimajimaji, lakini vile vile kwenye ukuta wa mji wa uzazi kama si mjamzito wakaona kwamba kuna asili ya kwamba kama kuna maambukizi au maji, na vile vile kwenye sehemu zile za nyonga kunakuwa na maji ambayo yanaonekana kwenye ultrasound. Hiyo inaweza kaashiria kwamba wewe una maambukizi. Kwa mama mjamzito sio rahisi kuweza kujua, japokuwa ukitumia dawa, kuna dawa ambazo stahiki unaweza ukapewa wewe kama mjamzito, na kuna baadhi ya dawa ambazo zinatumika katika matibabu ya PID ambazo unaweza kutumia mama ambaye si mjamzito, na wewe ambaye ni mjamzito hutakiwi kuweza kuzitumia. Kwa hiyo kwa mfano kama huyu mwenzetu aliyosema kwamba yeye ameona kwamba baada ya kuchekiwa akaambiwa na PID, ni vema kuweza kupata dawa ambazo ni stahiki, watakuandikia na mwisho wa siku utakaa vizuri, na vile vitu ambavyo vinahatarisha kuweza kupata PID au magonjwa ya zinaa ni vyema kuweza kuepuka. Hapa nazungumzia kuwa na wapenzi wengi, lakini vile vile kama umeona kuna uchafu wote unatoka ukeni, basi wahi hospitali uweze kufanyiwa matibabu. Uchafu ambao una mwasho, una harufu, unapata maumivu wakati wa kukojoa, lakini vile vile ni vyema kuweza kufanya kliniki. Na wakati mwingine unaweza kuwa na maambukizi ambayo hayaonyeshi dalili yoyote, ni vyema kuweza kuwa makini unapoona dalili moja moja ambazo wengi huwa wanazipuuzia na mwisho wa siku zinawaletea changamoto. Lakini vile vile ukiwa sasa umeshatumia uzazi wa mpango na umeshautoa, kabla ya kuanza kutafuta mimba nyingine, basi hakikisha kwamba uko safi, uko vizuri, una afya njema ili kuweza kuepuka. Kwa hiyo hali ya kuwa na PID au maambukizi ya bakteria au vijidudu kwenye via vya uzazi kwa mama mjamzito sio jambo ambalo linaonekana mara kwa mara. Kwa hiyo mara nyingi ni vyema kuweza kuhakikishiwa, kufanyiwa vipimo, kufanyiwa uchunguzi kwa ukaribu zaidi kuweza kujua una PID au la. Na sasa madhara ambayo yanaweza kutokea katika kipindi cha ujauzito kwa mama ambaye amekuwa na PID. Kwanza kabisa inaweza kawa ni hatari kwamba chupa inaweza ikapasuka kabla ya wakati. Maambukizi ya bakteria yanaweza kapelekea chupa ikapasuka na mwisho wa siku ukapata uchungu kabla ya wakati, au mimba ikaharibika kabla ya wakati ambao unatakiwa ukomae. Haijafika wiki 28 chupa imepasuka, ikatishia kuharibika, baada ya muda ikaenda ikaharibika. Lakini vile vile kama ulikuwa umeshavuka wiki 28 au miezi 7, mwisho wa siku chupa ikapasuka kabla ya muda wake, Ukajifungua kabla ya wakati, ukapata uchungu wa mapema, wakati mwingine unaweza kumpoteza mtoto. Lakini vile vile kama na maambukizi ya bakteria yanaweza yakaingia kwenye damu na mwisho wa siku wale vijidudu wakasababisha mama ukapata homa au maambukizi kwenye damu ambayo tunaita septicemia, ambayo ni hatari sana kwako wewe mama mjamzito. Kwa hiyo mimba inaweza kuharibika, ukampoteza mtoto wako au mimba yako ikaharibika, lakini vile vile wewe mwenyewe ukawa kwenye hatari ya kuweza kupata maambukizi kwenye damu ambayo utahitaji kuweza kulazwa na kuweza kutumia gharama nyingi, kitu ambacho ni hatari sana. Kwa hiyo mama, ni vyema kuwa makini na kuhakikisha kwamba unaepuka. Sasa kama ulikuwa unajiuliza, sasa inawezekana unatoka na uchafu ukeni ambao unakuwa una harufu, una mwasho, unajiuliza kwamba hiyo inaashiria nini? Je, ni fungus ya kawaida au ni maambukizi ya bakteria na yanahitaji uangalizi wa karibu sana? Sasa kama ulikuwa unajiuliza swali hilo, unaweza click suggestion hapo ukasikiza video kuhusiana na uchafu ambao unatoka ukeni katika kipindi chako cha ujauzito, haswa kama una harufu. Ukiwa na swali niulize hapo chini, mimi nitakuwa tayari kuweza kujibu swali lako wakati wote. Karibu sana.